Guys, if you survived this fall,
Wanasema only strong can survive in Saudi Arabia, especially kwa wale wanadada zetu ambao wanafanya kazi jiji kubwa ama mji mkubwa ama nchi ambayo inawapa maokoto wanadada zetu kutoka 254. E bana, si rahisi kusurvive. So kwa pitapita zangu jana nikaona na certain video kwenye TikTok, na ikabidi nikamfuata huyu mwanadada yetu, nikataka kujua ni kitu gani ambacho kimemtokea mpaka sura imemfurafura vile, macho yenyewe yanaonekana kama yani ugonjwa fulani vile yani. So ikabidi nikamapproach, na after kumapproach alifunguka, na alivyofunguka nikaona si mbaya mi nikija hapa tukishare hino story yake ili tujue kisa na msanga, kitu gani kilitokea, na yeye ana lipi la kutuelezea ama ana kipi cha kutuelezea baada ya kwamba yote haya yamemtokea. So hivi ndivyo alivyosema, tumsikilize kwa pamoja.
Fell on Friday, nilianguka nikiwa naosha balcony and I hit my face so hard on the balcony that my whole life flashed in front of my own eyes. Eh? But I woke up, I was fine. God alinisave. Mi nitasema tu God alinisave kwa sasa I'm alive, I'm breathing, I'm well. Sikuumia sana, but it was a bad fall. I was alone at home. My bosses hawakukuwa. Yes, and I told my madam nini nini, and she was like, get Panadol. On Friday pia nilimeza tu Panadol, nothing else. So until on Saturdays when I went to the hospital and I was given antibiotics and creams, and so far so good. I'm doing well, I'm doing fine. The swelling imeenda chini, napona. So the reason why I did that video ni ati kuambia watu, even if wewe ni house manager kama mimi house girl, like we should do things pole pole, tuache kufanya kazi na haraka. We should always take care of ourselves and our bodies kwa sababu it is very important for us to go back healthy and for us to stay healthy. So if something could have happened to me that night, obviously hao watu hawangekaa na mimi, like they could have taken me back to the embassy na ningedeportiwa immediately because I'm not of good use to them. But God saved me kwa sababu anakumbuka, anajua niko na familia inahitaji kukula na nini na nini na nini. So God saved me. So in short, they don't care. They don't. But you have to take care of yourselves. Like we have to take care of ourselves. Saudi si rahisi, it's difficult. So after the fall is where I realized that I'm not supposed to be even one day, even like this one day comfortable. Sifai kukuwa comfortable in this house. Nafaa kujua I'm a guest, and a guest I shall remain until the day that I leave. And if anything happens here, nobody will take the blame but me. Like they will not be held accountable for whatever happens to me. They will shift the blame to me. So people should take care of themselves no matter what. Hata kama uko na kazi mingi aje, ifanye polepole, kuna kesho, kuna kesho. Na kama unaona utaweza kufanya kitu, unasema tu mapema. Unasema mapema utaweza kufanya kitu fulani, ama wewe haufeel comfortable, mnaongea, mnaelewana, cause pia ni watu huwa wanasikia. Unaona, ni watu pia huwa wanaona mtu na wanasikia mtu. My people, my madam is not a bad person, neither is the family. They treat me nice, they treat me good. Yes, ni ile sasa kila mtu ako na upungufu wake, una get, but I fell, I had an accident, it was an accident, and there was nobody at home, I was alone. So it was nobody's fault, but people should just take care of themselves. People should just take care of themselves na watu waweke Mungu mbele. The reason why I said people should put God first, ama should put God in everything, because ni God, me God ndio alinisave, because this fall was, it was a very bad fall and it was a fall of kama singekuwa mtu naamini God ama kama singekuwa nimeweka Mungu mbele kwa maisha yangu, wala singe survive hii fall. It's either ningepasuka kichwa ama ningepata internal bleeding. Yani a lot could have happened, but unaona God alinisave. Like God me, hata sijui nitakwambiaje, how I survived is a miracle. Literally, it is a miracle. Because hii ni the third day ya the whole situation. Sikuumia sana, but niliumia. I'm still recovering. I'm doing well. Yeah. So watu waombe, watu waweke Mungu mbele, kwa Saudi bila God itakuwa ngumu, itakuwa ni tricky. Wallahi tena God husave watu na mambo mengi sana. That's
Saudi bila Mungu itakuwa ni tricky, ama Saudi bila Mungu itakuwa ni ngumu. Lazima watu waeke Mungu mbele. Huo ndio kibwagizo ama hicho ndio kibwagizo ambacho huyu mwanadada yetu ambaye anajiita Chebi pale kwenye TikTok ndicho alichotuachia sisi kama sisi. Ama tutasema acha niongelee kusema niseme ya kwamba ni let me say house managers especially, kwa sababu huyu ndio mfano ama hichi ndio kitu ambacho amekitiana na wale ambao kule nyumbani. Huu ujumbe pia uchukue ili wajue ya kwamba kufanya kazi ndani ya nyumba ya Mwarabu is not an easy thing, kwa sababu hebu fikiria, huyu mwanadada wetu anatuambia alipokuwa yafagia ama yaosha nyumba aliteleza. Kwa mfano, kwa ufupi tu aliteleza, na alipoteleza alianguka na uso wake, na unajua kuanguka na uso wako is so tragic. Watu wengi washafariki, watu wengi washaaga kwa sababu ya kuanguka either na kisogo ama kuanguka na uso wako. Sasa huyu kama uso ulipiga chini mpaka ukafura kiasi kama hichi, na mbosi wake alipokuja, still the first day alipomwambia kwamba mimi nimeanguka nimefura, na akamwonyesha bosi wake kitu alichompa, alimwambia chukua Panadol ukule. You can just imagine. Ndio pale ambapo msichana ametuambia kwamba mabosi wake sio wabaya, kwa sababu sio wabaya kweli, kwa sababu unavyoona hata wale bibi wamchukua mpeleke hospitali ndo akapata antibiotics, ndo sahihi yatuambia ama sahihi akona ile nguvu guts ya kuja hapa na kutuambia kwamba e bana, sahi nashukuru kwa sababu naona vizuri, si kama siku za nyuma za wajuzi. So kitu kingine ambacho ametuambia ni kwamba kila siku, yani each and every day, ukishafanya kazi kwa nyumba ya Mwarabu pale, kama wewe ni house manager, siku zote wewe kuwa mgeni, yani be a guest each and every time, be a guest and guest be you, kulingana vile ambavyo ametuambia. Na ni ukweli, ukiangalia kwa nyumba ya Mwarabu lazima ukuwe wewe kama mgeni kila siku pale, lakini ukiweka mazoea ya kwamba ushakita umefika, hata kama umefanya kazi miaka 10, miaka 8, miaka 6, haimaanishi kwamba ujiweke sasa relaxed in a way that unajiona ushafika sasa kama there's nothing can disturb you because you are at home there. You know, you're not supposed to feel at home. Automatically atakwambia feel at home, wewe ni kama mtoto wangu, jichukulia hapo kwa nyumbani na nini. Uta lose control ama uta lose ile intention yako, uta lose kile kitu, yani ile goal yako, ile intention yako ya kukuleta pale itapotea na atakutumia vibaya. So it's better you be a guest, yani kuwa mgeni kila siku in a way that unajua uko pale kwa muda mchache peke yake, alafu mwisho wa siku unafanya nini? Utatembea uendelee na mambo yako ama na masuala yako, kwa sababu kuna kile kitu ambacho umekifuata kwenye ile nchi, na siku zote kile kitu kabla hujakipata, ndio maana uko pale. Hata ukienda zako nyumbani still bado unataka kurudi pale, ili mradi upate kile kitu ambacho kimekufanya wewe ukapanda mwewe kutoka Kenya ama kutoka ile nchi ambayo umetoka ukasafiri mpaka Saudi Arabia ama ukasafiri mpaka ile nchi ambayo uko. Swali lingine alituambia ni kwamba ajali hutokea, it's an accident, eh? Ajali hutokea, so tusiekee blame Mwarabu kwamba ametufanyia jambo fulani kwa sababu ya ajali ambayo imetokea. Ajali kama tunavyojua haina kinga, na ajali hakuna mtu yoyote ambayo yafanya ajali kukusudia, kwa sababu akikusudia hatutaiita ajali, lakini kwa sababu imetokea natural, bahati mbaya, bila yeye kupenda kwake, ile tunaita ajali. So huyu msichana kilichomtokea ni ajali, na yeye halaumu mtu yoyote, halaumu bosi wake wala hajilaumu mwenyewe. Okay, ni kujilaumia mwenyewe, lakini pia hafai pia hata kujilaumia mwenyewe kwa sababu it's an accident. When accident occurs, you're not supposed to blame anyone kiukweli. Na nimependa na kizungu kizuri. She speaks a nice English na nimependa kiukweli, and I'm going to recommend that kwake pia kwa sababu she's a nice person, kwa sababu nilipomapproach nilitaka atuelezee what happened na ni experience gani aliyoipata baada ya kufanyika vile ambavyo imefanyika and this whatever she spoke, kwa sababu nishaona hino video yake.
Guys, if I survived this fall, I can take care of yourselves. When people out here saying, "Read the Bible, read the Bible," put on the full armor of God, Ephesians chapter 6. I survived this fall. Saudi is not for the weak. Take care of yourselves, guys. At all cost, take care of yourselves. Juyo. Today is the third day. Naenda hosi. Just look at my face. Yo.
So it is what it is, guys. I think we have learned a lesson from this and we're gonna follow some points ambazo zimeongelelewa hapa ambazo zitatusaidia sisi jinsi gani ya kusurvive once tukianza ama once tukiendelea kuishi kwenye nyumba ya Mwarabu. Na hili sio la Saudia peke yake, bali na la wale wote ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba au wanafanya kazi nje, ambao wanafanya kazi kwa makampuni tasema, lakini wanafanya kazi Uarabuni. Nafikiri hapa ni funzo kubwa sana ambalo wanafaa wachukue kutokana na hino historia ya huyu mwanadada wetu Madam Chibi. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.